Shukran.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Shukran, shukran Sheikh Muhammad. Allah awape badala wote waliotoa. Sasa nafasi ya sijui mheshimiwa akaribishe na Sheikh Kishki au nimkaribishe mimi. Huyu bwana ni rafiki yangu sana Sheikh Omar. Hapa tutamuita Sheikh. Huko nje ataitwa mheshimiwa. Au nakataa cheo cha Sheikh? Huyu bwana ni rafiki yangu sana sana sana. Mimi kila nikimuona hukumbuka tukio lile tulipopata ajali, alikuwa dereva. Wakati alikuwa ni diwani tu, hakuwa meya. Ametupakia nyuma huku yuko shekhe mmoja anasema sana, anaitwa Sheikh Kondo Bungo. Mimi niko siti ya mbele, shehe ndo ana drive, tulikuwa tunarudi sehemu kufutari. Sasa yule shekhe anaendesha, Sheikh Omar anaendesha gari, huku Kondo ndo anaongea. Mazungumzo yamekolea. Subhanaka rabbi. Shehe anaendesha huku naye anamwangalia, tahamaki gari mbele, tukagongana na gari kwenye mataa pale Moroko. Basi kila nikimuona shehe nakumbuka ile ajali. Lakini mimi shehe akinialika mimi huwa siitiki sana mialiko lakini shehe akinialika mimi huacha mialiko yote na naitikia mialiko wake. Au shehe naongopa? Shukran. Kwa hivyo Sheikh Kishki ni ruhusu nimkaribishe mimi, au utakuja kufunga? Sheikh Omar karibu. Na shehe namwombea dua, na yeye akifariki awe kama huyo atakayemzungumzia, afariki akiwa katika sajida yeye na sisi pia. Karibu Sheikh.
Mheshimiwa Imamu wa msikiti huu wa Mtambani, Mheshimiwa shehe wetu Sheikh Kishki pamoja na waheshimiwa mashehe zangu mliopo hapa, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa jiji, Hajati dada yangu Sada, lakini vile vile nitambue uwepo wa Mheshimiwa Batuli Mzia, lakini nitambue uwepo wa diwani Mheshimiwa Moza na waumini wenzangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Kishki, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa jiji, sisi tuchukue fursa hii ya kukushukuru sana. Maana wahenga wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa kuguswa na msiba waliyekuwa diwani mwenzetu na kufika hadi nyumbani kwake na kufika makaburini, na leo mkaamua mzungumzie kisa chake na vile vile mumuombee dua. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na tunakuombea zaidi. Lakini Sheikh Kishki, kwa jiji sio swala hili tu. Tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya uondokaji wa mili ya watu katika bonde la mto Msimbazi. Kulikuwa na makaburi pale. Rais akatoa maelekezo, ile mili lazima tuistiri kabla ule mto haujajengwa, na kipindi cha mvua miili ile ilikuwa inaondoka na maji. Kwa tukatoa mili tukaenda kuhifadhi Mwanagati. Sasa kuna mwili mmoja Sheikh Kishki ukamstua na hadi akanitafuta na akasikitika sana, siku ya ufukuaji yeye hakuwepo. Bimaana ni mtu ambaye alizikwa zaidi ya miaka 40, lakini tukamkuta yuko na sanda zake wala hajaoza. Kwa katika tukio lile la kututafuta nikasema kweli Sheikh Kishki una mapenzi na sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu akudumishe na akutie afya njema na uweze kutuhudumia sisi waumini wa Kiislamu ambao ni viongozi. Mengi ameweza kuyazungumzia na kwenye hotuba yangu nitaka nieleze mengi, lakini yote ameweza kunifilisi shekhe wangu. Lakini kubwa ambalo aliyotuachia marehemu ndugu yangu Mohamed Ngonde, yeye alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu, lakini alikuwa muumini wa vitendo, sio maneno.
Na hapa kaelezea matukio mawili kwamba amekufa siku ya Arafa, lakini vile vile amekufa siku ya Ijumaa. Lakini cha tatu kuongezea, amekufa aliyakuwa ana saumu ya Arafa. Takbir. Kwa unaona ni namna gani alivyokuwa ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri Sheikh Kishki kifo chake huyu alikitabiri yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi nazungumza naye siku tatu kabla ya umauti. Tunazungumza masuala ya maendeleo na namna ya kuisaidia kata yake. Kauli yake moja tu ambayo naikumbuka hadi kesho kutwa, aliniambia, bwana wewe ndo mzishi wangu na nikifa uingie kaburini. Kwa nini namna mambo yangu unavyoyapokea? Na kweli nikapata bahati, familia ikaniteua siku ambayo tunaenda kumlaza, nami ni mmoja wapo wa kuingia kaburini. Kwa unaona namna gani alivyokuwa ni mtu mwema. Lakini sio hilo tu. Sheikh Kishki alinimaliza hapa, alizungumzia swala la 50,000 ya umeme. Kuna siku ananiambia, bwana nina shida 50,000 ili ninunue umeme wa msikiti. Nikamwambia nipe nusu saa nitakutumia. Akaniambia sitaki unitumie fedha, na kutumia namba ya mita, nunua afu mimi unitumie. Kwa nini fedha zina mtihani? Sasa sijui kama Sheikh Suleiman na wewe unaweza kukubali hilo kwamba nisikutumie fedha unitumie namba ya mita ya msikiti. Sheikh Suleiman unaweza, moyo huo unao. Kwa hiyo Mwalimu Ngonde alikuwa na hilo. Lakini sio hilo tu. Januari alikuja ofisini pale akasema, Sheikh, mimi nimeahidi vitu vitatu kwenye kata yangu. Nimeahidi soko, nimeahidi kituo cha afya na karavati lina usumbufu sana Majoe. Nikaandika kwenye dari ya changamoto za madiwani. Haikupita muda akanipigia simu akasema, Shekhe, hiyo ni dhima mimi nimeibeba kwa Mungu. Nisipowatimizia hawa wananchi nitajibu nini siku ya Kiyama? Sheikh Kishki, sijui unamuelewa Ngonde namna alivyo. Haikupita muda mrefu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema, akaingiza jiji takriban bilioni 1 na milioni 500 ya ujenzi wa vituo vitatu vya afya. Pale pale nikamwambia mkurugenzi, milioni 500 ipeleke wapi? Majoe. Nampigia simu Mheshimiwa Ngonde, anasema ngoja nikasali raka mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu, moja ya ahadi imetatulika. Baada ya kusali raka mbili akasema na ufanye ziara uje utembelee Majoe. Na kweli nikafanya ziara nikatembelea Majoe, akanionyesha lile karavati na nikaenda na mtu wa TARURA. Cha ajabu, wakati tupo kwenye lile karavati, adhana inasomwa, anaambia Mheshimiwa Meya, tusitishe shughuli hizi za karavati, mimi naelekea kusali, twende tukasali. Kama alivyozungumza shehe wangu Kishki, ni wanasiasa wachache sana, mtu ambaye ana hofu na Mungu. Wengi tuna hofu, lakini hata sala zetu zinakuwa za ujanja ujanja. Kwa tukakatisha zile ziara ya karavati, anasema mradi kashaona injinia na wewe ushaona, mtalifanyia mabadiliko, mimi naingia msikitini. Na kweli bwana mkubwa, tukaenda pale tukasali. Lakini katika changamoto yake ya tatu baada ya karavati ilikuwa changamoto ya soko. Kulikuwa na mgogoro mkubwa sana pale na wananchi. Sasa nikawa nawasikiliza wale wananchi na hizo changamoto na mtu aliyosababisha yale matatizo. Na mbana Mheshimiwa Ngonde hapa aliyesababisha unamjua, hakuniambia. Nilivyorudi ofisini kutafakari na kukaa na wataalamu, tukajua tatizo la pale nani kalisababisha. Baada ya yule mtu kumchukulia hatua mtumishi wetu Ngonde, baada ya siku mbili tatu akaja ofisini akaniambia, Mheshimiwa Meya, ulichokiamua ndio sahihi. Vipi yule mtu alikuwa na shida? Nikamwambia kwa nini hukunisaidia? Akanitolea kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja anaitwa Abdalla bin Ubay bin Salul. Akasema Abdalla bin Ubay bin Salul alikuwa ni mnafiki, lakini Mungu hakumuonyesha mtume. Siku anakufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kaburini anamwombea dua, Mungu anamwambia shusha mikono yako. Huyo ni nani? Ni mnafiki. Kwa hiyo mimi sikuweza kukwambia, lakini pale umeamua maamuzi sahihi. Unamjua hapo namna gani alivyokuwa karibu na Mungu. Na ilikuwa hapa leo awepo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kakangu Zungu, lakini anaomba radhi kwa kukosa kuja katika shughuli hii, naye alikuwepo kwenye ile msiba, na wakanielekeza yeye pamoja na mbunge Kakangu Slaa kwamba tuhakikishe tunatoa jina aidha katika zahanati au barabara au jambo lolote au kituo cha afya, kuhakikisha kwamba tunampa jina Mheshimiwa Ngonde ili kumbukumbu yake katika uhai wake kwa mambo ambayo aliyofanyia. Na hili mimi nimelichukua na inshallah tutakwenda kulifanyia kazi na utekelezaji utafanyika. Kwa hiyo mimi mwenyewe kumjua kama ni mtu wa Mungu ni baada ya kufa. Nikawa namwambia Sheikh Alhadi Musa, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamwambia light huyu Ngonde ningemjua kabla, nisingekuwa naleta mbuzi na ng'ombe kwako za albadili kufanya kafara. Ningemtumia Ngonde huyu kuniombea mimi dua, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anawasiliana na Mungu. Na angalieni kitu kingine, ni mtu ambaye ana kilo zaidi ya 118. Wallahi wakati tunambeba unaweza ukasema unabeba mtoto mdogo, ni mwepesi kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi mwisho mwema. Na mtuombee sisi viongozi tusiwe na kiburi katika haya madaraka ambayo ni ya kupita. Lakini vile vile mtuombee tuwe na vifo vyema, tusije tukafia magesti kama alivyosema Sheikh Kishi. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.
Amina inshallah. Shukran.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru kaka yetu Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na alhamdulillah ametuongezea mambo mengine ambayo tulikuwa hatuyajui kuhusiana na Mheshimiwa Ngonde. Najua mtu kuwa mstahiki wa jiji, jiji lenyewe hili la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Majukumu yake kwa kweli ni mengi sana, lakini kwa unyenyekevu wake ametuitikia na tunamwomba Allah amuitikie na yeye. Na alisema naibu spika Mheshimiwa Zungu na yeye alikuwa ambatane nasi kwa sababu katika mazishi ya Mheshimiwa Ngonde alikuwepo, lakini kutokana na majukumu yake hakuweza kufika. Lakini niseme mbele yenu hadharani, Mheshimiwa Zungu ni miongoni mwa viongozi waliokuwa simple sana kabla hata hajawa naibu spika. Popote wito wowote atakaoalikwa, kwa kweli kaka yetu yule na yeye ni mwepesi wa kuitikia, na nina hakika kwa 100% alikuwa na nia ya kuja, lakini Allah na yeye amepanga ya kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa mstahiki, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Zungu. Tunampenda, tunamkubali, miongoni mwa viongozi ambao hawana makuu. Baada ya kusema hayo, nimefurahi kusikia Mheshimiwa mstahiki na Mheshimiwa naibu spika kupanga kwamba katika kuacha kumbukumbu ya ndugu yetu Mheshimiwa Ngonde, diwani wa Majohe aliyefariki ndani ya sijda, ama kituo cha afya au barabara au chochote kitapewa jina lake, ishara ya kumthamini. Na naamini wito wangu wa Waislamu wa kumchimbia kisima, wako Waislamu watu wema, watu wa kheri, wataitikia. Na nitaomba siku hiyo niambatane na Mheshimiwa mstahiki katika kufungua hiyo kisima insha Allah. Baada ya kusema hayo, nimpe imam sasa maiki atufungie, lakini ametuambia kuna mtu pia anayo mambo anacho kisa pia cha kusisimua. Mheshimiwa mstahiki, mimi pia ni mlinganiaji wa Kiislamu ninayependa kufuatilia matukio kama hayo. Mwananyamala aliwahi kufariki bibi aliyekuwa muuza sambusa. Kwa kuuza kwake sambusa akadunduliza mpaka akapata pesa za kwenda hija, lakini miaka 4 mfululizo alishindwa kwenda hija. Pesa ameshalipa katika taasisi husika. Mwaka wa kwanza kapata kaumwa, kapata stroke, kashindwa kwenda. Mwaka wa pili sijui safari ilivyokaribia, ugonjwa wa moyo. Miaka 4 mfululizo. Mwaka wa 4 ameenda baada ya kupata nafuu, Na hatimaye Allah baada ya kuangalia nia yake safi na imani yake kubwa, amefanya ibada ya hija vizuri katika mji wa Makka. Wanakwenda kufanya ziara katika mji wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi lilipowafikisha hotelini tu, mguu wake unatoka katika basi, anakanyaga ardhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama anaanza kuanguka. Kimbiza ni kukimbiza hospitali, katika hospitali za Madina. Hatimaye mama muuza sambusa naye anafariki katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki nimekitoa siku nyingi sana na kipo katika YouTube, na msisite kunipa chochote katika vitu vinavyohitaji ibra. Nilimpigia kaka yangu hapa Mheshimiwa Mstahiki baada ya kusikia ameamua kwenda kuhifadhi miili ya ndugu zetu maiti. Amefanya kazi kubwa sana kuhamisha miili, inahitaji gharama, anapambana mwenyewe, hana budget, hana kumuunga mkono. Matajiri wenyewe ndio hao hao watia maji tia maji, imani hawana. Nikisema hivyo siku zote mimi sisema watu wote, lakini asilimia kubwa kwa hivyo. Nikapata taarifa moja, miili, kuna mtu amekutwa mwili wake una miaka 40 tangia fariki, mwili uko msafi Sheikh. Nikasema nasikitika, sikuwepo ile siku. Tungelikwepo tungerekodi, maana Waislamu wa sasa hivi wanakuona vitu live, alafu tukaja tukawasimulia ilivyokuwa. Hata Ngonde alipofariki nikajiuliza, msikitini pale hakuona mtu ambaye mwenye simu yake angemrekodi. Kuna wengine inawezekana wasiamini haya maneno, wakisema ukishiki mtoto wa mjini anatafuta kiki tu kupata viewers kidogo kupitia hichi kisa. Mimi siwezi kutunga uongo, watu wote ndio hoja, hawezi kusema uongo. Alafu natafuta nini kwa mimi sifahamiki? Mimi sinajulikana pia au mimi sijulikani? Najulikana, tena najulikana kwenye kheri. Kila mtu akamwambia Kishki atakwambia ni dai, mlinganiaji wa Kiislamu. Sasa natafuta nini zaidi ya hilo? Kwa hiyo nimeona hili niliweke sawa. Tunashukuru sana kaka yetu kaka Omari hapa bana ni mtu wa utani, kamchomekea imamu hapa na nini, kasema habari ya Albadiri, yani yeye mashallah yuko social sana. Kwa hiyo msije mkachukulia kama ni kweli. Mbuzi kamwambia Alhadi hivi ingempelekea Idi. Yani ni mtu wa watu na ni mtu wa matani mashallah. Mungu amweke na tuweke sote, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atutumie hasa kwenye mambo yake tuweze kutumikia waja wake. Baada ya kusema hayo, ndugu yetu sijui ana story gani, lakini mwenye makamu ni imam, si mimi.
Usikae, usikae, usikae.
Naam. Sawa.
Asalamu alaykum. Stori yake Sheikh nimemwambia ataongea naye faragha.
Okay.
Kwa hivyo
Sawa.
Sheikh usiondoke. Dakika moja nataka kupiga picha Sheikh pamoja. Sheikh Omar tunakushukuru mstahiki meya. Mimi sina tena mawaidha. Nimuombe mstahiki meya. Nikuombe mstahiki meya. Basi sawa. Nikuombe ili jambo nini kadhia ya kisima uisimamie wewe. Wewe na naibu spika. Tuhakikishe kwamba kisima kinapatikana. Mimi naomba tukusifu kabla hujafariki, maana watu wana kawaida ya kusifiwa baada ya. Kwa hiyo sisi Sheikh Omar tunakusifu kabla, na hii kadhia ya kisima usimamie wewe. Sheikh Kishki hajafungue kisima hicho. Nimwombe Sheikh Kishki sasa amalizie kwa dua, na niwaombe jamani, mbunge wa Kinondoni, nini diwani wa Kinondoni hatuwaoni katika msikiti wa Mtambani. Mbunge wa Kinondoni na diwani wa, usisubiri mfariki ndio tuje tuwaseme kwa wema. Shukran.
Naomba wadogo zangu hawa, wadogo zangu kabisa Hassan na Hussein.
Wapi hao?
So unaona walivyofanana Sheikh?
Sana.
Wajukuu wa Mtume. Alafu Hussein ndo babu yangu mimi sasa.
Allah.
Katika silsila ya familia yetu.
Ndio.
Sasa naomba nimchague Hussein hapa aje tusomee dua.
Shukran.
Wamefanana mpaka na wasiwasi wake zao wanaweza kuwachanganya hawa. Karibu Hussein, tuombee dua. Hiyo niliyopewa mimi kuomba, omba wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako na rehema zako, Kwa baraka siku hii tukufu ya Ijumaa, mrehemu ndugu yetu huyo ambaye aliyetajwa hapa, msamehe makosa yake, lijalie nuru kaburi lake, kaburi lake liwe bustani miongoni mwa bustani za peponi, wala usilifanye kaburi lake likawa viwanja miongoni mwa viwanja vya motoni. Mwenyezi Mungu, tunawaombea viongozi wetu wa kiroho, uwasimamie katika kazi zao, wajalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu, tunawaombea viongozi wetu wa serikali, na Mwenyezi Mungu wajalie kheri na baraka. Wagonjwa waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu wape shifa. Wagonjwa waliokuwa majumbani, Mwenyezi Mungu wape shifa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullah khair.
Saimu, pige picha.
Pasta basi mheshimiwa kidogo anahitajika jamani.
Pige picha moja na
Toa hiyo nani, toa hiyo mic. Mheshimiwa, dakika moja sasa hivi. Pasta basi. Na kikao.